Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Cha Kome, na vile vile kutekeleza wajibu ambao tumejiwekea, utaratibu wetu wa kukutana mara moja kila mwaka kama kanisa la jimbo la Geita, hali tukiwakaribisha vile vile ndugu zetu wengine wote wanaoungana nasi tuweze kukaa pamoja, tuwe familia inayosali pamoja na familia ambayo inatafakari pamoja. Bado tunalo vile vile letu kama Watanzania kuombea uchaguzi. Katika somo la kwanza tunaonja mazingira ya ile familia ya karibu ya Yesu, mitume wake waliokuwa 12 sasa wamebaki 11 baada ya Yuda kutoka katika kundi. Kutoka kwa Yuda ni wazi kumegusa familia ile, ni upungufu. Na tena tunasikia sasa Yesu amepaa mbinguni. Leo tukiwa tunaadhimisha siku ya 9 ndani ya novena yetu ya kusubiri hiyo ahadi ambayo alituachia anapopaa mbinguni. Lakini tunaionja ni jumuiya ambayo tena inaonja sasa maisha bila Yesu kuwa katikati yao. Wanaonja nalo ni upungufu. Kinachowaweka pamoja ni mshikamano. Tunaambiwa wanarudi sehemu moja bila ubaguzi. Mitume 11, wakina mama wale walioandamana kumhudumia Yesu na mama wa Yesu Maria, na hata pengine ndugu zake wengine wa karibu. Wanaungana, wanakaa katika mazingira hayo ya utulivu na sala. Kama familia ya Mungu jimbo la Geita, tangu jana tumekaa na kulionyesha hilo. Wakati familia ile ya Yesu inaendelea kuonja upungufu huo na pengine mashaka, Yesu ameondoka, hawajapokea Roho Mtakatifu, sisi ni wafaidika wa kile kilichotokea kwa sababu ya ahadi ya Yesu. Ukweli ni kwamba idadi yetu imeendelea kuongezeka na mnaona wenyewe tuko wengi zaidi kuliko tulivyoanza miaka 9 iliyopita. Lakini tumekuwa ni familia yenye matumaini. Tumekaa pamoja usiku, mchana, tumetembea kwa utulivu katika milima na mabonde, na hatimaye tumefika hapa kwa utulivu, na kuonyesha ishara hiyo ya kila mmoja wetu kuomba neema za Mungu ambazo kila mmoja wetu amebeba kuja kugawana na ndugu zake wanajimbo, wanahija, lakini vile vile kuandaa nafasi ya kupokea. Ndiyo familia ya Yesu aliyoipenda, inayokaa kwa matumaini. Mtume Paulo anapoandikia Waefeso, tumesikia anaambia lililo kubwa kwao ni matumaini. Ndimo humo ambamo wanakaa bila woga na wasiwasi. Tumeleta nia zetu hapa nyingi kutoka katika familia, wengine tumetumwa. Ni lazima nia hizo kila mmoja wetu asindikize kwa matumaini ambayo Paulo ameeleza vizuri kwa Waefeso, akimweleza kila mmoja wetu. Na hayati Baba Mtakatifu Francisco anapotangaza mwaka huu mtakatifu, akautangaza kwamba tuone tu katika matumaini. Na sisi tumetangaza hija hiyo, na leo tunakiri tumekuwa mahujaji wa matumaini. Ni matumaini hayo, ndugu zangu, yatakayotuletea malengo haya manne ambayo tumemwekea Mwenyezi Mungu. Hija yetu ya mwaka mtakatifu tuzalie matunda. Injili izidi kuenea ndani ya maeneo yetu, na tukielewa na kukumbatia Yale sasa tunayodaiwa kama familia ya Mungu. Mosi, kuhakikisha tunakuza miito. Miito yote mitakatifu ikizaliwa na kuchipuka katika wito wa ndoa takatifu. Wakati tunaanza safari ya sinodi katika mchakato wa kijimbo, tulijiwekea mikakati, na mkakati mkubwa tulioweka na hata tukaweka tamko letu la kijimbo ni uimarishaji wa familia, na kuwaomba wachungaji wetu waingie kwa namna ya pekee katika juhudi ya kufufua familia zenye mahangaiko. Na mnaelewa, milango mingi tulifungua. Heshima hiyo ya maisha ya ndoa takatifu iendelee kutuangazia na kutuongoza, kwani humo ndimo lililo tumaini letu. Lakini hatuwezi tukaenda tu katika maisha ya ndoa. Tulikubaliana vile vile tunahitaji miito mitakatifu, na hili tunaendelea kumshukuru Mungu. Lakini bado tunahitaji zaidi vijana wengi walio tayari kutumikia sasa fumbo hili ambalo tunaliadhimisha miaka 2025, 125 ndani ya ardhi yetu. Bado tunakabiliwa na uhaba. Uhaba katika miito mitakatifu ya upadri na utawa, na pengine hata uhaba katika ndoa kama wito mtakatifu, tukiwa na vijana wengi ambao wanaamua tu kuishi bila kupita na kupata baraka ya kuifanya ndoa yao kuwa sakramenti. Kwa hiyo tunapofanya hija, na kwa namna ya pekee tunapohitimisha hija yetu leo, tuliweke tena katika maombi, na tusiombe tu, tuombe kwa matumaini. Na matumaini yetu ni haya yaliyojengwa katika familia hii takatifu tuliyoisikia katika somo la Injili. Kwanza wanajifunua familia inayosali. Iwe ni familia zetu, baba, mama na watoto, lakini vile vile familia zetu sisi watumishi wa kanisa, watawa, mapadri, tunaalikwa kuangalia hilo. Wamesali mpaka tunaambiwa sala imekuwa ni desturi yao, na wakufanya sala nyepesi nyepesi. Walifanya sala ambayo inawadai na kuonyesha ishara ya nje. Walikwenda Yerusalemu kila mwaka. Sinodi inatualika na kutuambia bila kumwacha yeyote. Pengine tumekuwa wahanga wa kutenda mema mengi. Watawa tunasali, mapadri tunasali, lakini mara nyingine pengine tumekuwa tunasali mno kujifungia katika jumuiya zetu, kutowagusa watu, kuwafikia watu wa Mungu. Ndio maana unaweza ukaonja hata kipindi cha neema kama hiki. Jana tumeangalia baadhi ya parokia zimekuja bila wachungaji wao, na wanafanya hivyo kwa woga tu wa kuonekana, wanafanya desturi. Kukataa desturi ikaingia ndani ya roho yako. Haya mambo mengine tutaanza kufanya maonyesho sasa, na ni hatari yakianza na mapadri. Ndio sisi wasimamizi wa familia ya Mungu tuliopewa, wanakwenda na wanamchukua Yesu, kijana wa miaka 12, mtoto, wanakwenda naye kumfanya na yeye ajenge desturi hiyo. Akavutiwa hata akabaki nyuma.
Akaonja hatosheki. Leo tuna jamii kubwa ya waumini wasiotosheka. Je, sisi mapadri tumejiuliza kutotosheka kwao ni kama kule kwa Yesu, wanabaki hekaluni? Wetu wengi wanapotea. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya mapadri kukaa kama wachungaji na mashemasi, tukae chini pia tujiulize, tutajengaje desturi hii nzuri ya jimbo iwe ni chachu ya uinjilishaji mkubwa ndani ya jimbo letu. Tunapoweza kukusanya watu zaidi ya 6,000 kwa mara moja, wakahubiriwa kwa sauti moja, alafu mchungaji haupo, tutawaacha wamepotea. Ndugu zangu, katika somo hilo tunaonja na kuona kupendezwa kwa Yesu, kufarijika na hali iliyokuwepo. Kipindi hiki cha jubilei, kipindi cha safari ya kisinodi, kipindi cha jubilei kubwa tena hata ndani ya jimbo letu, tuhakikishe tunaweka mazingira yenye faraja. Na ni hayo ndio tutaweza kuyapeleka sasa tunapochukua hata nia za kuombea taifa na kuombea ulimwengu, pawe mahali pa amani. Hatuna majukwaa sisi, na pengine mkizubaa yale ambayo mnayo ya kutolea ushuhuda mkasikia kesho yamefungwa. Si sababu ya kutotoa ushuhuda, ni kuhakikisha faraja hii iko ndani ya nafsi zetu, hata ifikie tutafutwe kama anavyotafutwa Yesu. Lakini tujiulize katika hali yetu ya Geita ya leo, tukianza kutafutana watatukuta wapi? Tunasikia hata Yesu kulikuwa na kamashaka kidogo, wanaanza kwa ndugu, kwa jamaa zao na marafiki zao, ndipo wanamkuta hekaluni. Wanamtafuta huko kwa sababu tayari wamekwisha mshirikisha familia hiyo kubwa kuliko ya Yesu, Maria na Yosefu, na wanajua, anawajua wale ambao ni jamaa zao na marafiki zao. Sisi katika mahangaiko, sawa, pengine basi masakramenti yameyumba kidogo, mnajiandaa ndoa, si ndio? Si mnajiandaa huku mnaishi pamoja, si ndio tunavyofanya? Sasa katika mahangaiko hayo na tunapoomba sasa kanisa tuingie katika kuwatafuta na kusaidiana, tunakaa wapi? Wengi hata hekaluni hatuendi tena, tunajitenga na kanisa. Ni kweli umesimamishwa masakramenti, ni kweli Yesu na Yosefu, Maria na Yosefu waliona ugumu, na ndio maana Maria bila kutafuna maneno anamwambia, umetusumbua, tumehangaika kukutafuta. Lakini nadhani faraja yao kubwa ni pale walipomkuta na kile alichokuwa akifanya. Na huu ndio wito tuliouweka ndugu zangu wakati tunatoa maazimio yetu ya kisinodi na hata tuliopeleka katika ngazi ya kitaifa, kwamba pamoja na mahangaiko yetu, vijana, wanandoa na hata pengine sisi mapadri na watawa, la kwanza tutafutane kwa ajili ya faraja. Na hili kwa mfano kuhusu wenye maisha ya daraja, sinodi imetamka wazi katika tamko Inasema wanahitaji hata wao kutafutwa na kufarijiwa. Kwa hiyo tunaonja hakuna aliye nje ya hilo. Lakini lazima tujengeane mazingira vile vile ya pale tunapokutwa, tunapokimbilia. Kama katika hija hii tuje tusali. Naamini wengi tumepokea sakramenti ya kitubio ikiwa ni kwa sababu ya hija. Na ndio maana mapadri wamefanya kazi nadhani kuelekea mpaka usiku kati kwa sakramenti ya kitubio, wakati wengine wakiburudika na nyimbo za kwaya. Huku ndio kutafutana. Wengi wengine tumealikwa na wenzetu, wako pengine ambao walianza kupoteza dira na nia ya kutokuja, lakini jamani kuna hija, tumekumbushana maparokiani mpaka tumeona limekuwa tendo la hiari la kushiriki kila mmoja wetu kupelekana hekaluni, ili hata kama kuna mahangaiko tukimbilie hekaluni, tubaki hekaluni. Ndilo analolifanya Kristo, lakini matunda ya desturi ya familia. Kufikia hilo, ni wazi familia takatifu imepingana na mazingira tatanishi yaliyopo, ambayo pengine leo tunayaonja, yako kwenye jamii, yako kwenye siasa, mengine yanaelea tu humo hewani, hatujui. Na ndio maana kwa sababu hatujui tuyapeleke wapi, tumepoteza mwelekeo na kuanza kunyang'anyana yale ambayo hata hatuwezi kuyagawanya. Hili ni la kisiasa, hili ni la kidini, hayapo. Hakuna siasa nzuri, safi na ya kweli kama iliyojengwa ndani ya mtu ambaye vile vile amejengwa kiroho. Haipo. Na hakuna kweli dini ya kweli nzuri kama mtu vile vile ambaye hakujijenga vizuri kama raia wa jamii anayoishi, ambayo nyinyi mnataka kung'ang'aniza lazima iitwe siasa. Inakwenda mbali ya hapo. Kwa sababu hata kile tunachong'ang'ania kuwa siasa leo si siasa. Tunataka kuisingizia siasa ni sababu ya migawanyiko. Siasa ni kichaka cha kuficha maovu hata kidogo. Ni binadamu kama shilingi yenye pande mbili, lakini zinazosoma thamani ya fedha ile ile. Huu ndio wito. Na haya ndugu zangu hayatakuja hivi hivi kama tutaanza kugawanya gawanya. Ni lazima yageuke yawe desturi. Utaifa wetu, upendo wetu, uraia wetu utokane na sababu ya upendo wa kile tunachokitaka, na si shinikizo hata kidogo, kama hata katika dini zetu. Na tukaonja jinsi ya mwingiliano huo mtakatifu anaupenda Mungu, hata ikasababisha tukavuka mipaka inayowekwa pengine na dini zetu, tukaingia huko kwa sababu pengine tuko wanasiasa wa mwelekeo mmoja, lakini tukaishi huko kama dini. Yesu anapokea kwa siku tatu, haonekani kwenye familia. Leo ukipotea siku moja, wanatundika matanga, katekwa, kazuliwa, kaongopewa, na tunapoteza kweli hali hiyo. Mbona tumeweza kukaa usiku gizani pale usiku kucha leo?
Kwa ni tabia za kujiendekeza ambazo zinaweza zikatupotezea mema. Mazingira yakabaki kama yalivyo, lakini mshikamano ambao tunaujenga kama watu wenye nia moja, familia moja, taifa moja, ukayashinda hayo na kuweka matumaini hata katika giza. Hatutaweza kuijenga jamii hiyo, hatutaweza kulijenga jimbo ambalo haliwezi kukaa pamoja na kuulizana maswali. Ndio maana tunaunda sasa vikundi mbalimbali, tukianza na jumuiya ndogo ndogo. Na hili nalo, wakati tunatoa matazamio yetu ya kisinodi, tuliliongea kama jimbo, tuhakikishe tunakomaza familia katika jumuiya ndogo ndogo. Watu ndipo tutaweza kukaa tukasikilizwa na hata tukastaajabisha. Tutastaajabisha hata nyakati za huzuni, tunapotafutwa kwa sababu ya huzuni ambayo pengine si lazima iwepo. Kwa sababu ya kumcha Mungu tunajisikia tuko katika mikono salama, hata kama changamoto za maisha zipo. Bado tutakumbwa na changamoto za afya, changamoto za kiuchumi. Sasa hii mabadiliko ya tabia nchi, mmeona hata leo asubuhi mwezi wa 6 tarehe 7 mvua inanyesha, simeiona? Hii ni kawaida kwetu. Hayo ndio mabadiliko ya tabia nchi sasa mnasema. Lakini imetusaidia, imeondoa vumbi, simeona eh? Sasa Mungu sio mwema? Mwema kila wakati, si ndio? Hey. Jana wakati tunaongea, Baba George ananiambia wewe upite haraka kwa sababu kutakuwa na vumbi kubwa. Leo nimekuja nyuma yenu wala hata vumbi alikuwepo. Akapitisha Mungu hali hiyo. Katika mahangaiko na woga na wasiwasi wa kibinadamu, kama hata huu ambao wazazi wa Yesu wanaonyesha, na Yesu sasa kama Mungu pale anaingia kati, anasema hapana, si kila wakati kuogopa, niko ndani ya nyumba ya baba yangu penye usalama mkubwa zaidi. Anaweza kuyasema hayo kwa sababu ya malezi ya kudumu. Ana uhusiano mzuri na Maria na Yosefu. Ndio maana katika miaka 12 anatoa jibu ambalo ingekuwa kwenye familia zetu za leo, unamkuta mtoto ananing'inia dirishani, unanijibu mimi hivyo, amepigwa teke. Na wengine hata wanauawa kwa sababu ya kunyimwa haki ya kujieleza mbele ya wazazi wao. Na hii inatugharimu sasa. Haya matokeo tunayoyaona, vijana wanaoingia hata katika maisha ya ndoa bila hata kushirikisha wazazi, ni dalili ya kutokuwepo na msemezano ndani ya familia. Haulizi hata. Ndio maana tulisisitiza lengo la malezi. Ni malezi tu yatakayotuletea hao ambao wanaweza kutusikiliza na kutuuliza maswali na tukastaajabia majibu yao. Hao ndio wanaoleta mapadri, hao ndio wanaoleta watawa, na hao ndio wanaotujengea familia takatifu zitakazoleta tena hao hao tunaowaomba kwa Mwenyezi Mungu. Mahangaiko ya maisha na changamoto yanaweza kunyenyekezwa katika ishara ambazo Mungu anawapatia watu wake katika mazingira kama ambayo sisi tumeweza kuonyesha, mazingira ya utii, mazingira ya kuheshimiana, lakini upendo usio na kifani. Ndio tunda la hija ambayo tumelifanya. Bila utii hakuna hija. Visingizio vipo. Mmeacha kazi zenu, mmeacha familia zenu, mmeacha. Kuna watu hapa mmefunga miji yenu, pamoja na uwepo wa vibaka, tena wengine wanaohalalisha sasa wanasema hakuna ajira, hali ngumu, wanaiba kila kitu. Lakini kwa sababu ya upendo na familia tumeacha hayo mikononi mwa Mungu.
Na kuja leo kuhiji. Ndio maana mimi sitaacha kuwashangaa wale ambao wanajenga visingizio na kutokuja kushiriki, na hasa wachungaji. Lazima tuwe mstari wa mbele tukaonyesha familia hii ya Mungu kwamba sisi ni watumishi tu wa kusikilizana na kuvumiliana, ambako msingi wake ni Yesu mwenyewe aliyeunda familia hii ya jimbo la Geita na akalipa majukumu jimbo letu kusimamia uwepo wa roho hizi zinazokwenda kwetu. Na pamoja sasa kama familia tukaonja kwamba kuna haja ya kujenga sasa familia inayokuwa yenye makuzi ya kimwili, lakini makuzi hayo yatokane pia na nafasi ya Mungu. Nafasi ya Mungu. Na hilo hatulihitaji jimboni tu. Tuangalie mataifa ambayo yamechezea nafasi ya Mungu na kudhani ni ya dharura, tutaonja na kuelewa maana yake. Mataifa hayo yamejikuta karibu yamepoteza kila kitu. Familia hizo zimepoteza karibu kila kitu. Kwa hiyo tuna wito na wajibu huo wa kukaa na kuijenga tena familia katika maeneo mbalimbali, lakini hofu ya Mungu ikitawala na kutuongoza kama msingi wa yote, ikiwa ndio siri ambayo tunaibeba katika kumwabudu Mungu na ya muhimu katika kupendeza Mungu na watu. Yesu anaporudi katika familia, tunaambiwa akampendeza Mungu na watu. Basi ndugu zangu, tuendelee kumwomba Mungu, tusali na kuhakikisha kweli kwamba matunda ya hija yasije yakawa upotevu wa tunu, muda na mali zetu, bali makuzi yanayoendelea kutuweka pamoja kama familia, na hilo la kumpendeza Mungu na watu. Ninawatakia hija njema. Tumsifu Yesu Kristo.